Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Gari la abiria kampuni ya Fikosh linalofanya safari zake kati ya Mwanza-Bukoba hadi Karagwe limeacha njia na kupinduka, hali iliyosababisha vifo vya watu wanne huku wengine 33 wakijeruhiwa. Ajali hiyo imetokea baada ya gari hilo kufika eneo la Nyangoye lililopo Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, takriban kilomita 1 kufika kituo cha mabasi Bukoba. Na hapa tunao mashuhuda wa ajali hiyo, wanaeleza kwa kirefu.
Naitwa Godfrey Sweetbert Lwombiza. Hii ajali ilipokuja kutokea, mimi niko na panda zangu na abiria, mimi mwendesha pikipiki. Naona? Sasa nimefika kwenye kamlima hapo karibu na Kantimba Garage. Gari nikaona liko spidi. Unaona? Sasa nikamwambia abiria wangu alikuwa nimepakiza, nikamwambia mama teremka, hilo gari imefeli. Matu kusimama nasikia kishindo kikubwa sana. Nikamwambia mama teremka. Kwa sababu alikuwa ameng'ang'ania kwa sababu mwingine alikuwa atangulia na bodaboda. Mtoto wake alikuwa ametangulia na bodaboda mwingine. Naona? Akasema mwanangu sijajua huko ulikotoka. Nikamwambia mama subiri kwanza tuokoe majeruhi. Naona? Ndio mama akashuka, mimi nakuja hapa nabaki pikipiki, naingia kwa ndani, nakuta watu kule watu vichwa vimekatika, mikono imekatika, watu wamejeruhiwa sana. Naona? Sasa tumekaa tukakaa tunaokoa watu. Naona ndio na chombo cha yo zimamoto ikawa imefika. Naona? Lakini tukawa tunaendelea kuokoa majeruhi.
Kwa jina naitwa Dastan Alexander, naishi maeneo ya Nyangoye. Kwa kweli hii ajali toka inatokea nilikuwa mazingira ya hapa. Ilikuwa ni ajali ya kusikitisha sana. Takriban mimi watu niliwashuhudia kwa macho yangu ni watu kama watano waliokufa na waliokatika vichwa, pamoja akiwemo mtoto kama miaka 4. Huyo ndiye ameniumiza zaidi. Kichwa kimetangana na kiwiliwili. Yaani basi ilivyotoka kule juu ilishuka kwa spidi, ikaja kugongana na kilikuu pamoja na pikipiki, na sijajua kama wale wa pikipiki na kilikuu kama wamepona. Zote gari zile ziko pale zimeumia na pikipiki.
Kwa majina naitwa Haida Alexander Funga, ni mmojawapo ya watu walioshuhudia kutokea kwa ajali la kampuni ya Fikosh. Kutokea kwa ajali nilikuwa karibu na basi ambayo ilikuwa inafanyaje na kuja kupata ajali nikitokea mjini kielekea Rwamishenyi. Ajali hiyo imetokea baada kuwa anataka kuwakwepa watu wawili ambao ilikuwa ni IC ya abiria na bodaboda, yani bodaboda mbeba nani watu. Sasa wakati anateremka imetokea tafrani ya kwamba anataka wakwepe watu wawili kwa wakati mmoja, wakati IC inaenda kufanyaje kupaki na bodaboda akiwa mbele yake. Sasa kwa tulivyoona nani basi lenyewe lilionekana kama limesha feli breki, ndo kwenda kumkwepa bodaboda likaangukia upande, likatokezea kwenye upande wa gereji na kugonga mti ambao umesababisha vifo vya abiria ambao walikuwemo kwenye hiyo basi.
Nilikuwa natokea Mwanza naenda Bukoba. Tulikuwa tumekuja kwenye msiba mdogo wake na mume wangu. Kuja tu vizuri na mwendo mdogo mdogo. Tulipofika pale mbele ndo gari kama ikawa imepoteza mwelekeo. Ikawa kama breki imekatika, ndo tukawa imebinduka.
Mama, tunamwomba huyo mtoto basi huyo juu.